Siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Lakini ninajua Watanzania wananipenda pamoja na ninyi. Ninajua ninayoyafanya ni kwa masilahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu. Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu.
Siku moja mtanikumbuka. Hayo ndiyo maneno ya Mheshimiwa Rais Magufuli kabla ya kifo chake. Yaani, alivyoongea ni kama alijua hii siku ya kifo chake kwamba imekaribia. Je, ni ipi sababu ya kifo cha Rais Magufuli? Rais Magufuli amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena na alilazwa Machi 6, 2021 katika hospitali ya Jakaya Kikwete na kuruhusiwa Machi 7 na kuendelea na majukumu yake. Ilipofika tarehe 14 Machi, alijisikia vibaya na kurudishwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea kupata matibabu hadi umauti ulipomkuta. Kutokana na kifo kikubwa cha Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Makamu wa Rais Mama Samia ametangaza nchi itakuwa katika maombolezo ya siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Ndugu wa Tanzania, tuendelee kumwombea rais wetu tuliyempenda. Mungu ampumzishe kwa amani. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Toa maoni yako hapo chini kuhusu taarifa hizi za masikitiko ya kuondokewa na rais wetu tuliyempenda, jembe letu. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment katika video hii. Tukutane kwa video nyingine. Kwa heri.